Name of trade, and that's what I use for when I'm not home, when I'm out there doing what I do.
Mm-hmm. Yeah. Okay. All right. Silvah, aka Mr. Charlie Andrews. Kenyans get it right. Let's talk about where you came from. You know, your family background, your background as a young man and everything. Just where you started from. Let us make us understand who you are.
First of all, Lola, mimi husemanga hivi, as in kila msee ako na story.
Mm-hmm. Mm.
Everybody has a story. Mi nimekuwa nikiwatch my interviews mob za maartist.
Mm.
Maartist yani welcome yani forth wanaanza kulia mbele ya wengine, wengine wanataka yani unajua ku collect ma sympathy votes. Kila msee ako na story yake.
Mm.
Na every story inakuwa imetouch that person in a different way vile imetouch mwingine.
Mm.
It's okay to like share and impact others, but mimi personally, mi venye mupenda kuweka story yangu, napenda kuweka in a way that instead of sadness it will bring a lot of happiness and joy na hope.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Mimi personally, mimi sijui kitu inaitwa family.
Mm-hmm.
I don't know what family is. Mi nasikianga tu story, unajua ma family fun day nazionanga tu watu wakienda.
Mm. Mm-hmm. Na mbona?
Hata nikienda my mom and my dad wali divorce nikiwa mtoi, so kukakuwa na hizo my issues, and then for some time niliweza kuishi na mom, and then after that alipass.
Mm-hmm.
So kupass mazee, usikuwe sorry, don't be sorry.
Oh, okay. Sorry about that.
Hey, sitakangi hizi mama ao sitaki.
Hautaki ma sympathy. Okay, sawa, tuendelee basi.
Sasa ukianza kulia na venye seriously, don't cry, don't cry.
Oi, okay. Oi, okay, sawa, tuendelee basi. My bad, my bad, my bad. Okay.
So kidogo kidogo yani family ikakam to an agreement, yani huyu kijana hawezi kaa hivyo na akona father, so nikapelekwa kwa my dad.
Mm.
So my dad, nilipata new mom. Unajua hizo stories za kupata dem, I mean mother mwingine unaoa, vitu kaa hizo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So alikuwa like my step mom. So naweza kuambia as in hiyo life haikuwa poa kwa sababu mimi nilikuwa nateswa sana na huyo step mom, unaona. So kufanywa matizi hapa kule nini nini. Mi naweza kuambia yani for real, yani nilikuwa naamka asubuhi,
Mm-hmm.
unaamka tu morning ni saa tu asubuhi, uendi chuo nini. So umetoka, mimi hupenda sana kulala na kashort, mimi hupenda kashort manzee hapo na kavest kangu.
Mm-hmm.
Nikitoka manzee tunapatana naseme for example hakuna mtu umeongelesha, hakuna msee mwenye umeonana na yeye, but kwa corridor somehow mnapatana na huyo step mom.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu mazee niliangwanga siku moja nikipita mazee ananipiga tu kofi out of nowhere. So mimi niko zangu mazee alinipiga tu kofi.
Mm-hmm.
So mimi nikataa, niko zile, nini mbaya, what have I done? Unajua?
And how old were you at this point?
Hizo ma class 2, hizo ma class 3, unajua?
Oh, okay. All right. Mm.
So but tuli outgrow hiyo pole pole, tuka God akakuwa akatubless nini.
Mm-hmm.
Nikaanza kuwa adopted.
Mm-hmm.
So I was taken in by one of my relatives.
Mm-hmm.
So kutoka hapo yani alikuwa na mimi nilikuwa chopi sana. Hata sasa mimi ni chopi.
Mm. Eh.
Mimi ni ule msee. Mimi shika book by the way, mimi nasoma.
Wewe ndio huyo msee.
Mimi nasoma for real.
Wale watu wa A star.
Sikia tu na Esther.
Inaitwanga A star.
Nasikia tu tulikuwa hizo manamba mwisho tulikuwa tunaachia watu wengine.
Hakuna hapa mayu nini nini. Unajua, okay.
Sisi tulikuwa tuna, as in me, I was very good in books.
Mm-hmm.
So like my relatives walinitake in wakanipeleka chuo nini nini, and na thank God yani kwa hizo steps kwa sababu niliweza kulearn in one of the best schools yani.
Mm. Mm-hmm.
Niliitwa kwanza Machakos Boys, that is Machakos School.
Mm-hmm.
And then nika work hard kidogo, nikaitwa JKUAT, Karen.
Mm-hmm.
So hapo ndo nimemaliza like my IT degree course.
Oh wow.
Yeah, so nimemaliza last year, si kitambo, ni last year tu December.
Okay. Mm-hmm.
So nakuita by the graduation come through pia.
Mm-hmm. And nitakuja nitacome through. But let me understand this about you.
Kama na nini.
When ni chopi, unajua uko na you've just gotten your IT degree. So where did music come in? Iliingiaje?
Mi nimekuwa na muziki kutoka kitambo.
Mm.
Since mi watoto nasikianga watu hiyo war kick wakiwa kwa womb.
Mm.
Mi nilikuwa na rap, I guess. Nilikuwa tu na rap yani.
Oh, wewe ndio huyo msee.
Mimi ni ule msee, mi siku kick manze, mi nilirap.
Mm.
As in by the time nilikuwa najidiscover as mimi ni mtoi, nimesha learn environment yangu, nimeanza kuwa conscious, nilianza kusikiza a lot of music.
Mm.
That time I'm very lucky, nilizaliwa time yenye music ya Kenya ilikuwa ina take root. Time ya kina Isa, Keishaka, kulikuwa na kina Jua Kali, yani Calif mzima, yani hiyo crew mzima.
Mm. Mm. Mm.
I was listening to a lot of Kenyan music. And then Ikafika point nikapata interest. So I used to write lyrics, eh? Nilikuwa nachukua lyrics na za tuseme za ngoma ingine, but then hata sikuwa saved.
Mhm.
So nilikuwa tu napenda, nilikuwa tu na passion ya music. So nilikuwa naandika lyrics and then nilikuwa naenda chuo and then I will just sing those exact lyrics Parents Day, and naita tu wasee, tunafanya fanya performance nini, and then I became good.
Mhm.
And then one day nikajiuliza, why not write my own lyrics?
Mhm.
So in class 7 niliandika my first song. That was my first verse, and I remember I performed it kwa assembly, and then head teacher, aitangwi principal akiwa high school, akiwa primo, ni head teacher, akasema, "Umeperform poa sana, Parents Day ama prize giving day utatuperformia."
Mhm. Mhm.
And then unajua ukiperform kwa prize giving day utaenda ukule pilau, kwa sababu unajua kulikuwa na ile pilau ilikuwa inapikwa ya mateachers. So unasikia
Sasa unajua na nimefika
watu wengine wakula githeri, unaona watu wengine wakula githeri huko huko tu kwa pilau,
uko staff room.
umekaa mpaka na walimu wale untouchable, mko "Can you pass me the serviette?" So jonga hizo.
Oh my God. Uh-huh.
So hapo nika realize, oh, kwa hivyo ndio kitu yangu, unajua.
Mm.
So yeah, kidogo kidogo hivyo nikaweza kuweza kuandika more meaningful lyrics zenye zilikuwa zina make more sense, kwa sababu hiyo time nilikuwa tuna gather two words, bora, bora zi rhyme.
Mhm.
So and then I figured a point nikaanza kufanya street battles when I was nikienda kuingia high school.
Mhm.
Mi nilikuwa Eastlands, eh?
Mhm.
Eastlands by that sasa wananijua. Mi nilikuwa naenda kwa street battles and then I used to do ciphers, but those ciphers were not good.
Mhm. What are ciphers?
Ciphers, they are competitions in rap.
Mhm.
Unakuja na mistari, mi nakuja na zangu, like unaniongelelea but unanidis, unaona, unanionyesha venye mi sikai poa, yani mi niko fly kukuliko.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mwenye anashinda goes home with money ama whatever the bounty is.
Oh, all right. Mhm.
So ciphers, I became, zikani sharpen. I was very good by then. So nilikuwa natokea kwa cipher and then I used to win a lot of cash na tulikuwa na mabetting za hizo ciphers.
Mhm.
So kidogo kidogo hiyo ika perfect craft yangu to a point that I stumbled upon a competition in church ilikuwa inaitwa Teen Rap of the Year.
Mhm.
That was Mavuno Teen Rap, ilikuwa pa South C.
Mhm.
So I used to come from all the way from Kayole, Komarock, na come tunafanya nini hizo competitions, then we used to get mentored.
Mhm. Mhm.
I didn't know that was a process.
Mhm. Mhm.
We were able to meet with a very good person, a very good friend of mine, anaitwa Alex.
Mhm.
He's a producer at Homeboys. So we talked a few details kidogo about what we are going to do in the future.
Mhm.
We talked about the future. So tukapatana, I think it was like the next week after that competition.
Mhm.
And then we just recorded a song. And from that song, we didn't need to record other songs because we just had 1 hour session for that song, and we did.
Mhm.
And after that, we didn't even get the chorus. So we had to like sit in studio for a while and brainstorm.
Mhm.
And then we came up with the concept of Shadow Mado.
Mhm.
That is like the first song that
Hiyo ni ile shadow mado avocado kado sijui chiki chiki wala kichwa bagi east west south oh, east west.
Shadow Mado, Avocado Mado, Chiki Chiki, wala kichwa badi, East, alafu unaweka maringo, West. You know. So hiyo Shadow Mado ika come through.
Mhm.
Hizi shida zikikam, twende like Shadow Mado avocado mado, au sio? Au ndio? Chiki chiki wala kichwa badi, East West Silver ya. Nikaiweka in a song and then we just recorded it and then tukaona iko sawa. So we say that it is suitable ku release at the first song.
Mm. Ukirelease video, ukirelease music, you need the support from people. Do you feel, look at Nigeria, yeah? Kuna makina Davido, akina Wizkid, and they're going so far.
Nawasikianga kwa redio.
Manze wasee wanafanyanga videos zao sijui LA or somewhere. But here in Kenya, we don't give each other that support.
Okay.
Do you understand what I mean?
It is, but that is the point.
Yeah.
The thing is that it goes on both sides because artists, we just need to put out good music, and the work of the people who are supporting the music is just to support.
Mhm. Mhm.
Ukisikia our artists are being nominated for big awards, like the recently Kora Awards, Gloria Muliro was there.
Mm. Mhm. Mhm.
As in, mimi sikuona hype yoyote yenye ili go into vote for that is our spiritual mom in the gospel industry.
Yeah.
The least we can do is just support.
Mm.
Na ni kutext tu, unatoa tu simu, you support. Do you see how Tanzanians do support their people?
Mm. Yeah.
That's the same way that we should. That's the same culture we should. Unajua sisi tunakuanga ile culture. Ah, mimi hata sionangi muziki za Kenya.
Mm.
Mi lazima nione tu, yani kama sioni Lecrae, siwezi afford kuona rapper mwingine hapa Kenya.
Mhm.
You know.
Sasa acha tena nikuulize swali.
The thing.
Hii the notion of ati sicheki musician wa Kenya, Yeah, I'm at home, naona muziki ya Kenya inakaa, hiyo mentality ati manze hii ni nini. Do you think as an artist, yeah, also you guys maybe don't put in the effort, as per se, this is just a question, you don't put in the effort that Kenyans want to see? Do you understand what I mean? Like, ukicheki, yesterday I looked at a video by Vanessa Mdee.
I understand.
She's a Tanzanian artist, and her video was top notch. Yeah. And then I looked at another video by a Kenyan artist, and I'm not comparing, but the quality was not that good. So do you think maybe, Kenyans don't support because they feel like you don't put enough work in your videos, in your music, or what is it?
First of all, Lola, the videos that you see that even people term as mediocre videos, they cost a lot of money.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
A lot of craft goes into putting just a project out. Video inaweza kaa ni kama haiko up to, ukicompare na video zingine, as in haiko up to standard, but the work that has been put there, my goodness, as in even if you, as in it, that's why it's always good kupatana na artist when video yake umeona ni kama bado haiko according to venye standard yenye wewe unataka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You just tell him or her you're just doing a good job.
Mm. Mm.
Because mimi, I did a very bad video back in the days.
Mm-hmm.
Na mimi yenyewe nilikuwa naona hapa ndio video imenifikisha, niko poa kabisa. So anything that ilikuwa inakam ku criticize you, ilikuwa tunakosana, ilikuwa personal, hata nilikuwa tunakosana ile serious, unajua.
Mm.
But these things, as in uzuri nilikuwa nimejisurround na team yenye ilikuwa inani advice. Niambia ni aje Silvah, wewe this is the direction that you want to head.
Mm-hmm.
So if you are heading this direction, just invest a little bit in what you're doing.
Mm.
So nikaanza kufunguka macho pole pole, then I started doing, nikafanya fanya tu ma videos hapa kule. Hatujafika hapo bado as an industry in Kenya. We have not fikad to the levels of shooting, though kuna watu wanashoot hata ma videos za 2 million, but si lazima ushoot video ya 2 million ndio video ikuwe kali.
Mm-hmm. Mm. Yeah, of course, yeah.
You know, what you have to do most of the times, unapatanga hata Kenyan artist, hii muziki haikupatii do.
Mm.
You're giving it input lakini haikurudishi.
Na ni kwa nini?
Ni kwa sababu bado industry yetu haija grow to a certain level that imemature to a point that inaweza feed maartists wenye tuko hapa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unapata tu ni ma select artists wenye wana benefit mostly. Enda uangalie ma artists ni wengi Kenya, a lot of artists wamejaa huku.
Mm.
Enda tu mtaani uangalie, just find out ma artists ni wengi and they just wanang'ang'ania for one spot. It's up to us as artists to put out, tufanye tu kazi poa so that the fans might even enjoy.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu tufanye mziki yenye iko revolutionary.
Mm.
Unajua? Si mziki ya kuambia say ekeni mkono juu kila saa, as in tumechoka jo.
Okay.
Unajua? Ekeni mkono juu, juu nipatie kichwa, manze tumechoka. Nipatie mziki inaniguza. Yaani mimi nikiwa tu kwa mat, nimekaa hivi, mat haina mziki, haina ngoma.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mimi nichukue earphones, purposely ni search kwa playlist niende kuweka mziki juu inanipatia hope.
Mm.
Ama kwa sababu inani-inspire in a certain way, ile situation yenye mimi niko na feel tuko wengi ama na feel niko relieved.
Mm.
So I think ina go both ways. Na pia ma Kenyan listeners out here, yani ma artist yani wamework hard. Hii industry imetoka far.
Mm.
Imetoka far na inaenda mbali zaidi. So the least you can do is just to support. Ukisikia artist mazee amenominatiwa for award, vote yenu huo boy, vote yenu huo dem.
Mm.
Unajua kama ni umesikia video yake, enda watch video, comment, share, such kind of things yani.
Mm. Mm. Such kind of thing.
Support, support, support all the way.
All right, Kenyan.
Ukisikia ni show, kwanza in fact shows, let me talk about shows.
Mm-hmm.
Shows za wasanii. Unapatanga msanii mna somebody let me use an example of, let's say, Uganda. Uganda, if you're an artist in Uganda, uweke show, people will turn out, watajam mpaka, me have been there, nimeona.
Mm.
But Kenya, even if you put artist lineup ya watu 30, very few people come to that show. Na wenye wanakuja hata hawataki kulipa show.
Mm. Mm. By the way, it's true, yeah.
This is the only way that you can support this craft. Si tuko extinct yani. This music industry is extinct. Let's save our industry yani. Unajua? Come for shows, pay. Ukiambiwa manze ni 200 show. Yenyewe 200 manze surely. Tunaekanga credo bundles wiki mzima, hatuwezi kosa kuweka za 200 ama kitu kaa hiyo.
Mm. Yeah, that's true.
Just patia tu artist kwa show yake, kwa giga, support movement yake, vote kama amesema amenominatiwa, just support. And then kidogo kidogo you will see change.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay. Well, Kenyans, you have heard it. Support, support, support. And maybe, your support is what we need, or the music industry in this country needs to get to that level, right?
Yeah.
Okay, so let's continue talking about your music.
Okay.
Silva here has won so many awards, so why don't you tell us about that?
Hapo kwa award, nimekuwa privileged kufanya fanya vitu na at least wasee wameweza kurecognize na kuappreciate kenye na do. So my first award nakumbuka nilishinda 2013, ilikuwa Rap of the Year, and then nikafollow the next year bado nikashinda Rap of the Year, and then up to until last year is when I nikapata the most outstanding. Naweza sema ni privilege yani kuweza kufanya job and then guys really like appreciate and somebody recognizes your effort.
You certainly do have a bright future ahead of you, but right now, I would love you to look into the camera and just relate with your audience. If you have any advice to give them, any notes, any tips, please do give them. And also, please share with us your social media platform.
Okay. First of all, if you're watching me today, give your life to Christ. Si kesho, si siku ingine, give your life to Christ. Yani that is the best option you can ever do to your life. Na kama wewe ni msee mwenye una aspire kufanya kitu yoyote, be it in craft, be it in whatever you're doing in school, yani your situation is not permanent. Just keep doing it, man. As in kupush, kupush. Unajua wanasemanga persistence breaks resistance. Persist, sumbua watu. Wasema kwamba uko down, waoneshe niko hapa bado. Watakuja kukubali, usijali. Ukitaka kunipata Instagram, handle yangu ni @silvermistarishgenge. Hakuna hyphen, hakuna space, hakuna nini. Just Silvah Mistarish Genge. Facebook is Silvah Mistarish Genge. Twitter is Silva Mgenge. And I also have a website. There's a link up anytime at www.silvermistarish.com. Yeah.
Right. You know you're serious when you have a .com at the end of your name. Wow, thank you so much, Silva. And of course, guys, this wouldn't be YOLO if Mr. Silvah Mistarish here did not sing for us by ending the show, so I'll let him take it away.
Okay, niko fresh. Majamajo niko chonjo, nina mistari kasuti za Charles Njonjo, nimeokoka juzi na already life ina donjo na goda koza my son, hiyo ni kionjo na walk to hey, na shindaris favor juu ya favor, amazing grace. Mimi si miale, lakini najua napenda mziki sana, hata mama najua kasi studio mistari ninaandika, nipate church niko busy ninakatika, nana nenda heaven kadho ama Anglican ni anyone beautiful even the ugly can.